Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, nitakuwa naye mchungaji James Benedicto pamoja naye mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba tupo katika somo la sita katika robo ya tatu ya mwaka 2025. Na katika somo letu la sita linasema kwamba kupitia bahari ya Sham. Karibu tena tuweze kujifunza sote mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Nikuombe mchungaji James Benedicto uweze kutupatia ombi. Karibu.
Asante sana mwenyekiti, basi tuombe. Baba yetu mwema ya mbinguni, tunakutukuza, tunalibariki jina lako tena. Asante kwa kutupatia fursa ya upendeleo kwa neema yako kujifunza neno lako. Ninakusihi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ukatuongoze katika kina cha kile ulichokusudia tujifunze katika hili somo zuri. Mwongoze mwenyekiti nasi pamoja na msikilizaji na mtazamaji, na ili kwa neno hili basi tupate kusogezwa karibu nawe tuokolewe. Jina lako litukuzwe, tunaomba kwa Kristo Bwana wetu, amina.
Ema. Nashukuru mchungaji Benedicto. Basi moja kwa moja tuende katika somo letu, lakini kabla ya kwenda katika somo la sita kupita bahari ya Sham, nikuombe mchungaji Mika utukumbushe japo kwa muhtasari kile ambacho tulijifunza katika somo la tano. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Juma lililopita tulikuwa na somo linaitwa Pasaka. Tuliona kwamba hatimaye lile pigo la 10 nalo lilifikiwa. Katika somo la nyuma tulikuwa tumeenda mpaka pigo la 9 ambalo liliisha kwa giza lile la siku 3. Pastor Tuvako alisema vizuri kwamba ilikuwa muda wao kutafakari. Katika ukimya ule ambapo hamna anayeona chochote, iliwapa nafasi ya kufikiria juu ya yale mambo ambayo Mungu alikuwa ametenda. Hatimaye pigo la 10 lilikuja kwa, ni kama lilipewa muda.
No.
Tangazo lilitolewa mapema, maandalizi yalihitajika kufanyika. Halikuwa pigo la kawaida, lilikuwa pigo ambalo hatimaye malaika angepita na kuua wazaliwa wote wa kwanza. Na wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, wa watu na wa wanyama. Na ilikuwa pigo kwa miungu pia ya Misri. Na tuliona kwamba Waisraeli walipaswa wajiandae kama wanaojiandaa kusherehekea. Kwa imani walisherehekea ukombozi wao kabla haujatekelezwa, ili hatimaye Mungu aweze kutekeleza. Na lilitukumbusha kwamba ilihitajika kumwagika damu ili watoke, na damu ilipakwa katika miimo ya milango, ikiashiria kifo, na malaika alipita akaruka pale, lakini ikiashiria kifo cha mwana kondoo wa Mungu ambaye hatimaye tunaelewa sasa kwamba alichinjwa katika msalaba wa Kalvari. Na tukaona kwamba ingawa Pasaka ilikuwa inakumbusha Waisraeli kutolewa Misri, kukombolewa kutoka Misri, lakini iliashiria ukombozi wa jamii ya wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi ambao hatimaye ungetolewa na Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa hiyo tukaona kumbe tunaweza kuanza kushangilia, mwenyekiti, kwa imani kwamba hatimaye Mungu ametutoa, na ni swala la muda tu atatutoa hapa, kwa sababu hata hivyo Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa, ni swala la muda, na Mungu ni mwaminifu sana kutekeleza kile alichoahidi. Na ilihitaji wanapofanya hivyo wajitenge na chachu kabisa. Wasile mikate iliyotiwa chachu. Mmoja alisema kwamba hamira isingepata muda wa kutosha kuumuka, maana walikuwa wana usiku mmoja tu. Kwa hiyo ilibidi wafanye ile ambayo ilikuwa haina chachu. Lakini kiukweli tulijifunza kwamba inaashiria kujitenga na dhambi tunapokuwa tumejiweka wakfu kwa ajili ya ukombozi.
Ninashukuru sana mchungaji Mika kutupatia japo muhtasari katika somo la tano kuhusiana na swala zima la Pasaka. Na sasa tuende moja kwa moja katika somo la sita kupitia bahari ya Sham. Mchungaji Benedict, hebu tuangalie sasa japo tuko mtupu wa jicho kile ambacho tutajifunza kuhusiana na kupitia bahari ya Shamu. Lakini pamoja na kutoka kuwa uzoefu adhimu zaidi wa watu wa Mungu katika Agano la Kale, Mchungaji Benedicto, lipo jambo kubwa zaidi kuliko kutoka, na ni jambo gani utatueleza kwamba kubwa zaidi na kuna nini hasa katika somo la juma hili, japo tu kama nilivyoeleza utupatie kwa mtupo jicho kile ambacho tutakiangalia katika kupitia bahari ya Shamu. Karibu sana Mchungaji Benedicto.
Naam, asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Juma hili tuna somo lililo zuri sana, kupitia bahari ya Shamu.
Na
Somo la juma lililopita linatufikisha mahali ambapo tunaungia hapo katika pigo la mwisho linalofanya Farao sasa awaambia wana wa Israeli, ondokeni sasa, nendeni mkamtumikie Bwana wenu. Uzoefu wa kutoka ndio uzoefu wa kuvutia na adhimu zaidi wa watu wa Mungu katika Agano la Kale. Na tukio hili ni kielelezo cha kiungu cha jinsi ambavyo Mungu aliwashinda adui za watu wake wa Ibrania na kuwafikisha wana wa Israel katika nchi ya ahadi kwa ushindi. Lakini tukio hili pia ni ishara ya wokovu na ukombozi wetu katika Yesu Kristo. Yeye ambaye pastor amemueleza kwamba ni Pasaka wetu. Yeye alitupatia wokovu mkuu kuliko huu ambao ulitokea kwa Israeli. Ilikuwa ni picha ya ukombozi mkubwa ambao Yesu Kristo angetimiza kwa wanadamu wote. Na tunapowatazama hawa wana wa Israeli kibinadamu, kwa macho ya kibinadamu walikuwa katika hali ya kukata tamaa, yaani hali ambayo isiyowezekana, hali ambayo kwa wao wenyewe kwa kweli wasingeweza kuondokana nayo. Na kama wangekombolewa, ina maana wangekombolewa tu kama tendo la Mungu, tendo la kimuujiza ambalo Mungu mwenyewe ndiye angeweza kupata amekulitoa. Na hilo linatupa picha sisi wenyewe na swala la dhambi. Swala la dhambi ni swala ambalo kwa hakika ni swala lisilo na matumaini. Hatuwezi kujikomboa katika makucha ya dhambi. Kwa sisi wenyewe hali hii ni hali isiyo na tumaini kabisa, na hivyo tunahitaji jambo lililo kubwa zaidi kuliko ukombozi wa Israel kutoka katika nchi ya Misri. Na bahati nzuri, habari njema ni kwamba hilo jambo, tukio hilo kubwa tunalolihitaji limekwisha kupatikana. Ni msalaba wa Kristo. Na kile Yesu mwenyewe alichofanya kwa ajili yetu katika huo msalaba, hilo ni tukio kubwa, ni tukio tukufu adhimu kuliko uzoefu wa kutoka. Uzoefu wa ukombozi wa mwanadamu katika msalaba wa Kalvari ndilo jambo la pekee la juu linalohusu uzoefu wa maisha ya mwanadamu tunaloweza kusimulia. Kwa hiyo tunaposema tunahitaji tukio kubwa zaidi kuliko uzoefu wa kutoka, ni msalaba wa Yesu Kristo na kile alichofanya kwa ajili yetu. Na sasa tunapata picha kwamba matukio haya ya kuondoka kwa Israeli katika ile nchi ya Gosheni, kama yanavyoelezewa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mpaka katika ule wimbo wa Musa alioimba kwa furaha kwenye sura ya 15. Haya matukio ni ya kustaajabisha sana. Lakini katika ishara zote na maajabu za kazi za Mungu za ukombozi na za kimiujiza vinapofika katika kilele chake, bado hayawezi kulinganishwa kulingana na kile Kristo alichotufanyia msalabani, ambacho kimsingi matukio haya yote yalikuwa yanatupa tu kielelezo cha kile Yesu atakachofanya, si kwa Israeli peke yake sasa, lakini kwa jamii ya wanadamu wote. Kwa hiyo kwa ufupi, somo la juma hili tutaangalia uzoefu hiyo wa kutoka, ule usiku wa kutoka baada ya pigo la 10 mpaka wanapokabili bahari ya Shamu, na Mungu anawapitisha wapo kwa mkono wake hodari na kwa muujiza na maajabu yake. Na fungu letu la kukariri katika somo hili, Musa anawaambia watu wana wa Israeli katika kitabu kile cha Kutoka 14, 13 na 14, anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnao waona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hilo ndilo somo letu la juma hili ofu.
asante sana Mchungaji Benedicto kunaambatia kile ambacho tutajifunza katika juma hili, somo la sita kupitia bahari ya Shamu. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Tunapokuwa tukisoma kile kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 32 pale kuna maneno ambayo Farao, je, maneno ya Farao kwa Musa, mkanibariki mimi pia, au mkanibariki mimi pia, yanaashiria nini hasa haya? Haya ni maneno ya Farao kwa Musa. Karibu sana, nimejaribu kuchukua kafungu wako. Karibu sana kwa muktadha wa somo letu la leo.
Asante kwanza nimpongeze Pastor kukariri hilo fungu.
Ndio.
Nafikiri na mimi nisijitahidi wakati mwingine.
Na ni refu kidogo.
Sio refu sana ila nimekuwa sifanyi vizuri sana kwenye kukariri. Kwa nilipomwona anakariri kabisa mpaka anafika nanyi mtanyamaza, nikaona hii imekaa vizuri. Ni mwenyekiti, hata kabla sijasema hili niliongea na Pastor Tuvako leo ambaye tuko naye yuko kule Nakuru.
Ndio.
Akanipa taarifa juu ya watu wa Nakuru kwamba alipofika kule Nakuru akakutana na ndugu zetu wengi ambao wanashiriki kwenye kipindi chetu cha mwongozo. Na basi nikasema tutamshukuru Mungu kwa ajili yao.
Lai.
Tuseme tunawaombea, wao waendelee kutuombea ili programu yetu iendelee kubariki watu wengi zaidi. Sasa mwenyekiti, kama ulivyosema Kutoka 12, uniruhusu nisome aya ya 31 mpaka 36. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi nanyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Fungu la 33 anasema Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana wakasema tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu na vyombo vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Fungu la 35, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka. Alafu hapa nasema nao wakawateka Wamisri nyara. Mwenyekiti, kama ulivyosema, hatimaye baada ya pigo lile, kama Mungu alivyokuwa amemwambia Musa kwamba Farao hata wapa ruhusa mara hii juu, bali atawafukuza. Na unaona hapa rekodi ya Kutoka 12 nasema usiku ule. Na hapa ni vizuri tuseme usiku upi, baada ya wazaliwa wa kwanza kufa, ambao rekodi inasema kwamba walikufa kuanzia nyumba ya Farao mpaka mtu wa mwisho kabisa.
Ndio.
Na mahala pengine mwongozo wetu wa leo unasema hakuna nyumba ambayo haikuwa na kifo, ikawa ni vilio. Najua tukipata msiba, jirani akipatwa tunaenda kumfariji. Sasa kama kwangu tunalia, jirani wanalia, kule wanalia, hali ilikuwa ni mbaya kabisa. Na kwa hiyo Farao kaambia, sikia, nendeni tena, nendeni na ng'ombe wenu na kondoo wenu. Maana nyuma alikuwa anawaambia tu kwamba muache, si mara anaambia vyote mnavyo, chukueni kila mnachotaka, mwende, nendeni kabisa mkamtumikie Mungu. Alafu akaongeza na maneno ambayo umesema hapa kwamba mkanibariki na mimi. Hoja ni kwamba utadhani kama anakiri sasa kwamba huyu Mungu sio mchezo. Hapa alipofika sasa imekuwa wazi zaidi. Japokuwa kwa upande mwingine ni kama njia kusema sitaki matatizo tena. Nendeni kabisa, haya yametosha. Watu wote wanalia nchi nzima.
Ndio.
Na mpaka wanyama waliwa
Wanyama
Kwanza wanyama.
yani anaona hii imeenda mbali sana, hatuwezi tena, hatuwezi tena kuendelea kukaa na watu kama nyinyi. Na si yeye tu, utaona Wamisri walikuwa wanasema tumeshakufa wote, waambieni waende. Yani waende.
Kwa hiyo kelele nafikiri zilikuwa zimekuja kwa Farao kutoka kwa watu, na yeye mwenyewe kule analia. Mara fulani kwenye mwongozo walichora picha ya Farao, ingawa sio hapa, nafikiri kuna mmoja hapa anaelezea ameshika mtoto wake aliyefariki katika nyumba yake, yule amekufa na yeye kule nyumbani kwake analia. Kwa misiba ile ilifanya maneno yale yaseme kwamba ondokeni, ondokeni kabisa, ondokeni, kama nilivyokuwa au kama ambavyo Mungu alikuwa amemwahidi Musa. Lakini Bwana aliwaambia hawatatoka hivi hivi. Aliwaambia watake vitu vya thamani kutoka kwa majirani zao, na wakataka fedha, shaba, dhahabu. Katika siku hizi medali za juu ni medali ya dhahabu, medali ya fedha, medali ya shaba, vitu vya thamani. Na Bwana aliwaambia nitawapa kibali, na fungu tulilosoma linasema Bwana aliwapa kibali. Kwa wale wa Misri ni kama walikuwa wanasema chochote wanachotaka wapeni waende haraka.
Ndio.
Yaani isije ikawa wakasingizia kwamba kwa sababu tumekawia kuwapa tukaendelea kupigwa tena. Maana ndivyo ukitazama utaona ndivyo nini wanataka ni wapi wapi wapi. Hivyo vitu havina thamani kama watoto wetu, wataua mwingine hao. Labda nimeweka mkazo zaidi. Lakini ni kwamba Mungu aliwapa kibali wakapata chochote walichokuwa wanataka, wakaenda ili waweze kumtumikia Bwana. Na nilikuwa nasoma maelezo katika ukurasa wa 71 pale chini, ningependa nipasome mwenyekiti, kwamba of course Farao alipoambiwa waruhusu alikataa. Sasa kwa gharama ya damu ya wazaliwa wa kwanza nchi yote inalia, anawatoa. Kuna maamuzi mengine ni vizuri tujifunze kuyafanya kwa wakati.
Ndio.
Tusingoje tunafanya wakati tukiwa tumechelewa.
Ndio.
Mungu wakati huo huo alifanya iwezekane kwa Waisraeli kutoondoka Misri mikono mitupu, bali pamoja na vitu ambavyo wangevihitaji kwa ajili ya kile ambacho hatimaye kiligeuka kuwa safari ndefu zaidi kuliko walivyotazamia.
Ndio.
Hawakuwa na viwanda, walikuwa na mifugo ndio, lakini wanaenda safari ndefu. Bwana akasema mtapata mshahara wenu ambao hamkulipwa mlipokuwa mnaonewa. Kwa hiyo akaruhusu wapewe vitu hivyo. Tena hapa ameandika vitu hivyo vilikuwa mishahara ambayo Waisraeli walikuwa wamenyimwa kwa muda mrefu kwa karne nyingi za kazi za utumwa. Kwa hakika kwa Wamisri bei ya kuwatoa Waebrania kutoka katika nchi yao ilikuwa nafuu ya kutosha. Ni pamoja na kwamba inanikumbusha kwamba Mungu ni mwaminifu kutekeleza kila anachoahidi, inatuambia Mungu atatutoa hapa.
Ndio.
Kuna siku dunia italazimika kusema tokeni. Tutatoka.
Ndio.
Bwana kama alivyoahidi kwamba ninaenda kuandalia mahali, baada ya kuandalia mahali nitakuja tena. Mwenyekiti, ni vizuri tuishi tukijua kwamba atakuja, na sisi tutashangilia kumuona, na siku hiyo tutapaa kwenda kwetu.
Ndio.
Hatutahitaji dhahabu zao hizi wala fedha. Maana Bwana alivyotuandalia ni vitu bora zaidi. Na kwa ajili hiyo, kwa kuwa muda huo uko mbele, ingekuwa vizuri basi tujiandae ili muda unapofika sisi usije tena tukawa kama tumeshtuliwa tu, kama hatujua kuwa tutaondoka.
Na asante sana Mchungaji Mika. Hapo naona tayari Farao sasa anaanza kutambua kwamba Mungu yupo. Mchungaji Benedicto, naam. Tunajifunza nini kutokana na agizo la Mungu kwa Israel kwamba wamtakasie wazaliwa wote wa kwanza? Nini ambacho tunajifunza hapo kwa muktadha wa somo letu hili la juma hili kupitia Bahari ya Shamu? Karibu sana Mchungaji Benedicto.
Asante sana mwenyekiti, nimebarikiwa na maelezo mazuri ya Pastor Mika katika siku hiyo aliyoigusia iliyotangulia, na inatuwekea msingi pia wa kile tunachojifunza sasa, baada ya kuwa sasa tayari Farao amewaruhusu hawa watu wa Mungu wanaondoka. Mungu anakuja na maagizo fulani ambayo anataka kupitia kwa Musa wana wa Israeli waweze kuyatekeleza. Lakini napenda nisome katika Kutoka sura ya 13 fungu la kwanza na la pili, alafu nitasoma 11 hadi 16. Kutoka 13 fungu la kwanza na la pili. Neno la Bwana linasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo. Na fungu la 11 anasema, itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye wa mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema, ni nini hivi? Utamwambia, Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wa mnyama. Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wanangu na wakomboa. 16 nasema, jambo hilo litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katika macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Katika usiku ule wa Kutoka, Mungu alizilinda familia za Waisraeli kwa fadhili zake. Wale waliokuwa wamefunikwa na damu, ambao kwa imani walikuwa wameweka alama kwenye miimo ya milango ya. Na baada ya hapo sasa wametoka, sasa wameruhusiwa. Mungu anakuja na agizo hili, anatoa agizo hili jipya kupitia kwa Musa. Anasema, nitakasie wazaliwa wote wa kwanza. Na sheria hii ilitumika kwa wanadamu na wanyama pia. Yaani wazaliwa wote wa kwanza wanadamu, lakini pia wazaliwa kwa wanyama. Na kanuni iliyo kuu, kanuni muhimu sana katika amri hii ya Mungu ni kwamba kila kitu ni chake. Kila kitu ni cha Mungu, na ndiyo maana anatoa agizo hili, kwa sababu yeye ni muumbaji wetu na yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Katika Zaburi, mtunga Zaburi sura ya Zaburi la 24 anasema fungu la kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu, dunia na wote wakao ndani yake. Nabii Hagai naye anasema katika ile Hagai 2 fungu la 8 anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kanuni kuu tunayojifunza katika tukio hili la kutakaswa kwa wazaliwa wa kwanza ni somo ambalo tunajifunza kwamba Mungu ndiye muumbaji na ndiye mmiliki wa vitu vyote tunavyoviona, vile tunavyovimiliki. Lakini katika mwongozo wetu ule ukurasa wa 72 nilitaka kusoma ile paragrafu ya 3. Katikati hapo kuna mahali anasema baada ya lile fungu la Hagai 2:8 anasema wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli walikuwa malimbuko ya baraka za Mungu alizokuwa amewapa. Walikuwa pia ishara ya kujiweka wakfu kwao kabisa kwake na ya ufahamu wao kwamba vyote walivyokuwa navyo vilitoka kwake tu. Kwa hiyo kutoa huku kwa kutolewa huku kwa wazaliwa wa kwanza ilikuwa ni ishara kwamba Israel walikuwa ni malimbuko za baraka kwa Bwana, za baraka za Bwana. Ilikuwa ni utambuzi, ufahamu kwamba Mungu ndiye anayetoa vitu vyote tulivyo navyo. Na hata hivyo sasa hivi tunaagizwa bado katika neno la Mungu kutoa ibada na kujiweka wakfu, kukiri kwamba Mungu ndiye aliyetuumba, ndiye anayemiliki vyote na ndiye anayetupatia mahitaji yetu yote ya maisha. Udhihirisho wa hiyo ibada ya kweli unaambatana na kutoa. Na kanuni ambayo walikuwa wamepewa katika swala hili la kutakaswa kwa wazaliwa wa kwanza, Kulikuwa na kanuni ambayo ni muhimu sana kuiona kwamba wale walipokuwa wakiadhimisha wokovu wao kutoka katika nchi, ilikuwa ni ishara ya kuadhimisha ukombozi wao kutoka katika nchi ya Misri katika utumwa. Sasa wanyama wote hao wazaliwa wa kwanza, wale wanyama waliokuwa safi, walipaswa kutolewa kama kafara, dhabihu kwa Mungu.
Ndio.
Sasa walitolewa sadaka ya kuteketezwa. Lakini kuna wanyama ambao walikuwa nao kama punda ambaye sio mnyama aliye safi ambaye anapaswa kutolewa kafara, alipaswa kubadilishwa, kukombolewa kwa mwanakondoo. Kadhalika mzaliwa wa kwanza wa kibinadamu, kwa sababu Mungu hakuagiza kutoa kafara ya watu, kuambia watoe wazaliwa wao wa kwanza wa kibinadamu kuwa kafara, basi walikombolewa pia kwa kutoa mwanakondoo ili aweze kuwa mbadala wa huyu. Inatupa picha ya ukombozi wetu, ule mbadala wa Kristo ambaye hatimaye angekuja kuchukua nafasi hata ya wale wanyama katika mfumo wa Kiebrania walikuwa wakitoa kafara hizi kila siku. Najiuliza, hivi ingelikuwa mfumo ule bado upo mpaka leo, tungekuwa tunaweza kufanyaje? Lakini tunamshukuru Mungu kwa Kristo ambaye hatimaye alipokuja aliondoa mifumo ya ibada na kafara za wanyama wote ambao walitolewa. Mtu mmoja aliwahi kuuliza, kwa nini sasa hivi hatutoi kafara na malimbuko na nini? Lakini Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, yeye kafara iliyo bora ya Mungu kwa wanadamu alikwisha kutolewa na kuondoa haya mambo yote ambayo wakati mwingine tunajiuliza yameenda wapi. Mambo mengi yalikoma Kristo alipokuja, yeye aliye mnyama wa kafara aliye bora, lakini mzaliwa wa kwanza kwa wote, ambaye Mungu kwa upendeleo alitupatia ili achukue nafasi yetu katika kifo ambacho kingetukabili. Kwa hiyo kanuni hiyo ni kwamba Mungu ni muumbaji na mmiliki wa vitu vyote, lakini yeye ni mwokozi wetu. Maana katika kielelezo hiki tunaona swala la ukombozi kwa namna Kristo alivyokuja na kuchukua nafasi yetu ili aweze kutukomboa kutoka katika dhambi. Naam.
Nashukuru sana Mchungaji Benedicto kwa maelezo hayo mazuri kabisa kuhusiana na somo letu hili la sita. Na mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji, tunapenda mapumziko mafupi, endelea kubaki nasi. Tukirejea tena tutaweza kuendelea na somo letu hili la sita kuhusiana na safari hii au kupitia bahari ya Shamu. Endelea kubaki nasi. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumeweza kurejea tena. Kama unaungana nasi hewani, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Karibu sana tuweze kujifunza sote. Tupo katika somo la sita ambalo linasema ya kwamba kupitia bahari ya Shamu. Tulivyokwenda mapumziko, ulipokuwa naye Mchungaji Benedicto kieleza pia namna gani pia hawa wazaliwa kwanza walikuwa wanatakaswa. Nije kwako Mchungaji Mika. Tunamuona hapa Yusufu. Ombi la Yusufu kwamba Israeli isisahau mifupa yake wakati wa kuondoka. Linaweza kuwa na fundisho gani kwetu hasa? Ili alisema msisahau mifupa yangu. Tunajifunza kitu gani hapa? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante. Ni kweli kwamba kwenye Biblia kuna maneno hayo.
Ndio.
Sura ya 13 aya ya 19 anasema Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Wengine wanaweza wakatengeneza dini katika hili,
Ndio.
dini ya watu waliokufa.
Naam.
Juzi mmoja alinipigia simu sana, anazungumza juu ya kisa cha tajiri na Lazaro maskini, kwamba wakiwa kuzimu kule wanawasiliana. Sasa nikaona sasa ingekuwa wafu wanawasiliana na, yani wale wafu wa watakatifu walio mbinguni, kama kweli ingekuwa hivyo wanawasiliana na watakatifu na wafu wa dhambi wanaoungua kuzimu. Hata nilimwambia hicho kisa ukitazama hiyo kinamuumiza sana Mungu, maana Mungu si hayuko namna hiyo kwamba anaweka watu wanateketea muda wote tu, anawaangalia wanaungua muda wote mpaka Mungu hayuko hivyo. Mungu ni zaidi ya baba na. Lakini basi tukirudi kwenye wazo hili katika lile ni kwamba wafu hawajui lolote.
Ndio.
Biblia iko bayana.
Kufasiri kisa cha tajiri inabidi kifasiriwe kuangalia kiko kinazungumzia nini. Kwa nini Yusufu anawaambia wachukue mifupa? Ukitazama ni kama Mungu alitumia hiyo pia pamoja na chochote ambacho anaweza kuwa nacho yeye kutaka kuchukua maneno haya ya mwisho, maana Bwana atawajilia ninyi, hana budi atawajilia.
Mm-hmm.
Yusufu analala miaka mingi. Unajua Musa anakuja wakati baadaye ameshakuja Farao asiyemjua Yusufu, ameua watu na nini, Musa naye kakimbia. Unaona, Musa akaokolewa humo akasoma, baadaye ikafika mahala akakimbia katika zoezi la kujaribu kukaa, amefika umri wa miaka 80, muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa miaka, of course tunaelewa kwamba Misri, Israeli ilikaa Misri kwenye miaka 215 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ukipiga picha nyuma kidogo wakati wa Yusufu, wakati anakufa, ni kwamba kiukweli lazima ni miaka 100 na kitu kabla ya Mungu kuajilia. Lakini kwa imani Yusufu anawaambia Mungu lazima atakuja kuwachukua.
Na ndio.
Na anawaambia kama ishara ya kuonyesha kwamba na mimi ninaamini hilo, msiache mifupa yangu. Hakuna mahala tunaona kwenye Biblia kwamba ile mifupa waliabudu au waliifanyia kitu. Walienda wakaizika tu kule ambako akina Ibrahimu walizikwa. Kwa hiyo si kwamba inahusiana na ibada yoyote ile, lakini inatufundisha kwamba kumbe Mungu kile alichoahidi anatekeleza.
Naam.
Nilipenda mwenyekiti kwamba wanapotoka Israeli Misri kule walitoka kijeshi, walipangwa mkao wa kijeshi, hawakutoka tu shagarabagara kwamba ng'ombe na wanakuwa. Musa aliwapanga kabisa vikosi kama vikosi kabisa. Sijui kama niliona vizuri katika Kutoka sura ya 14 fungu la 24 anatumia maneno haya 24, ni 14 24 24, anasema ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu akalifadhaisha. Oh, ilikuwa ni kulifadhaisha. Nilikuwa nataka kutafuta pale anapotamka kwamba walitoka kivikosi vikosi, lakini basi haina shida. Hata Balaam kuna wakati aliwaona akawaona wamekaa kama wamekikaa kimpangilio wa makabila.
Ndio.
Unajua jeshi lina namna yake linavyotembea. Jeshi linaenda limepangwa, ingawa lenyewe lina wanaoangalia huku na huku, ili kuhakikisha kwamba kuna usalama. Na Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa Israeli walianza kutoka na wakasafiri, wangesafiri kwa njia iliyokuwa inaonekana fupi zaidi, lakini ilikuwa na wengine wanaeleza uwezekano wa namna mbili. Inaonekana kulikuwa na vituo vya majeshi ya Misri eneo lile, na Waisraeli wangeanza kuona yale majeshi ingekuwa tabu tena. Lakini pia kulikuwa na Wafilisti. Kwa hiyo Bwana aliamua wapitishie njia hii, maana hawa si jeshi ambalo limekuwa likipigana, ili apate nafasi ya kuwajenga, na angewafikisha tu, wala isingechukua muda mrefu. Wakachukua njia ambayo ni ndefu, lakini wanakuja baadaye. Musa anawaambia Mungu, kwa maelekezo ya Mungu waende waweke kambi ambayo iliwaweka mahala ambapo ilikuwa ni katikati ya, niseme ni bahari mbele. Kama wangeweza kutoka kurudi kwa njia ile, maana yake warudi pale walikotokea.
Ndio.
Kwa hiyo wameingia kama kwenye, tumekuwa tukihubiri tunasema upande huu kulikuwa na mlima na upande huu mlima mbele kuna bahari, alafu huku ghafla wakiwa wamekaa pale wanaona majeshi ya Misri yanakuja. Kwa hiyo shida ikaingia, wakaogopa sana, wakaogopa sana na wakajua kwamba hali yao ni mbaya, kwa sababu ni kama Farao akili yake ilikuwa imefika mahala ikamwambia, akasema, Biblia inasema akajiuliza kwamba hivi tumewatoaje wale watu walikuwa wanatumikia, tumewaruhusuje? Akaagiza magari ya kufaa 600 ya farasi 600 pamoja na, amesema, na magari mengine ya farasi na yeye mwenyewe.
Ndio.
Wakaanza zoezi la kuanza kuwafuata Waisraeli, wanawaendea.
Na Waisraeli wanapoona wanapaniki, na kwa sababu wamepaniki, Musa anaambiwa waambie wasiwe na wasiwasi, leo wataona. Na maneno mazito yaliyotumika anasema yale ambayo ulikariri kwenye fungu, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena wakiwa hai. Yaani maana yake Bwana atashughulika nao. Na mara Bwana anakuwa amefanya kitu cha pekee, mwenyekiti, ninapohitimisha, analeta nguzo ya, kuna malaika wa Bwana anatamkwa na nguzo ya moto ambayo usiku ilikuwa nguzo ya moto kuleta mwanga na mchana ilikuwa kivuli.
Ndio.
Inakuja inakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri katika kambi zao zile, kuonyesha ulinzi wa Bwana na usalama wake, maana Bwana yuko tayari kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba Bwana amewatoa, ndio ahadi imetimia, na Bwana yuko tayari kuwapigania. Hata kama Farao anajifanya kwamba amejutia na wafuata, ataona kile ambacho hajawahi kuona. Tukiitwa na Bwana tukaenda,
Ndio.
Bwana anaweza kuruhusu adui akaonekana kama anatujia, lakini tusibabaike, maana Bwana ndiye anayetupigania, atashughulika naye.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Benedicto, nilikuwa nasikiliza hapo, ninaona kama ni filamu fulani hivi. Sasa Mchungaji Benedicto, safari imeanza ya wana wa Israeli. Licha ya imani ya Israeli kutetereka, Mungu aliwavushaje bahari ya Shamu wana wa Israeli? Itaeleza hilo kwamba ni namna gani aliwavusha wana wa Israeli, lakini kuna kitu ambacho tunajifunza hapa kwenye hii safari na jinsi aliwavusha bahari ya Shamu. Hilo linatufundisha nini leo kama wasafiri wa kwenda mbinguni? Unajua tupo katika safari.
Ndio.
Tupo katika safari ya kwenda mbinguni. Nini ambacho tunajifunza tukilinganisha na ile safari ya wana wa Israeli pale katika bahari ya Shamu? Karibu sana Mchungaji Benedicto.
Asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Ninavutiwa na hivi visa, yani neno la Mungu limejaa matukio mazuri ambayo ukiyatazama yanavutia sana.
Ndio.
Ulivyosema ni kama filamu. Mhubiri mmoja aliwahi kusema kwamba yani nashangaa watu wanaokwenda kuangalia movie hizi sasa hivi zilizo na fiction, mambo ambayo mengine ni ya off, ni ya kutunga tu. Ukitaka kuona movie nzuri, tembelea neno la Mungu. Ndio. Uone kuna filamu nzuri ya sana za kweli na zinafundisha na zingine zina masomo yanayotuandaa kwa ajili ya wokovu. Naam. Na nipende kusoma katika Kutoka sura ya 14 lile fungu la 13 hadi fungu lile la 25. Kwa haraka nitakwenda. Anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku. Na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israel, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Ninapoanza katika sehemu hii ninamuona Musa kama kiongozi mzuri. Musa alikuwa kiongozi mzuri sana, maana alimtumaini Mungu na neno lake kwa moyo wake wote.
Ndio.
Na kwa sababu yeye mwenyewe amemtumaini Mungu na neno lake kwa moyo wote, alikuwa na ujasiri wa kuwatia shime wale aliokuwa anawaongoza. Katika kuwa viongozi wa kiroho, kama sisi tutakuwa wa kwanza kumwamini Mungu, kumtumaini, kumcha, kuchukua neno lake kama anavyolisema na kulifuata na kuyatii mapenzi yake, wale tunaowaongoza wataona mfano huo na watafuata. Musa anasimama katika wakati huu wa zahama na anawaambia lile fungu la kukariri, yale yalikuwa ni maneno ya kuwatia moyo ya Musa. Ndio anasema Musa akawaambia watu, msiogope. Na hilo ndilo neno la kwanza katika mambo manne muhimu ambayo Musa anafunua kuhusu jinsi ya kutenda katika hali ngumu.
Ndio.
Na haya ni mambo ya kivitendo, practical kabisa katika maisha, kwamba unapokuwa katika hali ngumu, unapokutana na zahama, unafanyaje? Na neno nalo anza nalo anasema msiogope. Na wasomaji wa Biblia wanasema kwamba neno usiogope linaonekana katika maandiko matakatifu mara 365. Hiyo ikiashiria kwamba kwa mwaka mzima kila siku tuna neno usiogope. Na huu ni wito wa kumtumaini Mungu, kwa sababu ni kwa njia hiyo tu ndipo hofu inaweza kushindwa. Kama Isaya anavyotukumbusha ukweli huu na kusema kwamba sisi kama watu wa Mungu tuko mikononi mwake, tu wa kwake, na kama tutakubali kwamba yeye ni Mungu wetu na Bwana wetu, nyakati ngumu zinapokuja atatuokoa. Na Isaya anasema maneno haya, natapenda nisome haraka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 41 na ule mstari wa 10 na mstari wa 13. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. 13 anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Musa anawaambia wana wa Israel, anawaambia visiogope. Na huko ni kumtumaini Mungu kabisa, na hofu yao inatoweka. Lakini aliwaambia simameni imara. Msimame kwa uthabiti. Kusimama kwa utulivu hakumaanishi tu kuacha kunung'unika na kutarajia mambo fulani makubwa ya kimuujiza yatoke, lakini kuna maanisha kwamba tunamtumaini Mungu na kumngoja kwa subira. Kwamba ataingilia kati na kwa hakika atatenda. Kwa hiyo tunapokabiliwa na jambo gumu katika maisha, tusimame imara, lakini tukiwa tunamtumaini Mungu na kumngoja kwa subira, tukiamini kwamba kuna kitu atatenda kwa hakika katika kutuokoa. Lakini jambo lingine ambalo Musa anawaambia watu, haya maneno ni katika lile fungu tu la kukariri ambalo mtuizi alitaka kulifafanua tuelewe kile ambacho tunaweza kukipata kama watu wa Mungu. Anasema mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Ili imani yetu ikue, ni muhimu tutambue msaada wa Mungu na kumshukuru kwa usaidizi wake alioahidi. Na anasema mkaone. Kuona ni kufungua macho. Ili kuona lazima ufungue macho, lakini hazungumzii macho haya ya nje, anazungumzia macho ya ndani, sababu kutokuamini kunaleta upofu. Kwa hiyo tunapaswa kufungua macho yetu ya ndani kwa imani ili tuweze kuona, kutambua utambuzi wa kile Mungu anachoweza kututendea katika nyakati ngumu, na kwa hakika anatenda. Lakini jambo la nne ambalo Musa analiweka kama jambo muhimu wakati wa kukabiliana na nyakati ngumu, anasema Bwana atawapigania. Na hili linaonyesha kile Mungu anachoweza kufanya. Yeye binafsi atawapigania watu wake. Na uthibitisho mmoja mzuri ni Calvary.
Ndio.
Ukalvari ni uthibitisho wa mwisho wa ukweli huu kwamba Mungu katika msalaba alitushindia, alimshinda shetani na dhambi. Kile Kristo alichotenda kwa ajili yetu kinadhihirishwa katika msalaba kama ni jambo la muhimu na jambo kubwa lililo zuri ambalo Mungu anaweza kutufanyia. Na hivyo Musa anaelezea haya mambo ambayo yaliwasaidia wale watu kusonga mbele. Na unajua maagizo ya Mungu kwa Musa yalikuwa wazi. Aliwaambia songa mbele, anamwambia Musa usinililie, msonge mbele. Na Mungu anafungua mpango wake wa utendaji kwa hatua. Jambo la kwanza ambalo lilifanyika kama mafungu yale tuliyosoma yalisema, yule malaika pamoja na lile nguzo anahama, anarudi nje, nyuma ya kambi ya Israeli. Anatoka mbele anarudi nyuma na anawakinga. Pastor Mika aligusia mahali fulani hapo. Lakini jambo la pili, Musa kwa imani alipaswa kunyoosha mkono wake juu ya bahari, na Musa alifanya hivyo, na Mungu akagawanya maji, maji yakakauka kutokana na upepo mkali, kawa na njia ikatengenezwa, na matokeo yake yalikuwa ni kwamba Waisraeli walipita salama baharini katika nchi kavu hadi ng'ambo ya pili. Lakini Wamisri, unajua, waliwafuatilia bila kutambua. Kuna mambo mengine lazima uende pole. Kufuata tu mkumbo, kuigaiga kuna shida. Wanafuata kitu ambacho hivi wewe tangu lini umeona bahari inagawanyika na watu wanapita? Na unajua hawa watu wana Mungu wao ambao kimsingi mmeona mambo ambayo Mungu ametenda kule nyuma. Kwa hiyo wanafuata, na kilichotokea waliangamia katika bahari. Walitambua baadaye sana wakiwa wamechelewa. Kuna mambo tunayoweza kujifunza tukiwa tumechelewa, tunapaswa tujifunze haraka. Kwa hiyo na kwa namna hiyo ndipo Mungu aliwapitisha watu wake katika bahari, na ni funzo kwetu katika nyakati ngumu tunapokuta zahama, tutulie, tusiogope. Mungu anatenda kwa hakika hata sasa kwa watu wake.
Naam. Nashukuru. Kabla sijakwenda kwa mchungaji Mika, Mchungaji Mika alieleza hapo mwanzo kwamba kulikuwa na takriban ya magari 600 ya farasi pamoja na Farao mwenyewe alikuwa kwenye huo msafara. Je, kuna yeyote kwenye ule msafara alisalia kwenda kurudisha habari?
Yaani hakuna aliyesalia kurudisha habari.
Na Farao mwenyewe akiwa ndani.
Farao mwenyewe na magari yake, majeshi yote nao farasi. Nadhani baadaye walikuja kuona miili ya watu ikielea pwani wakiwa wameangamia wote. Mimi nadhani ningeenda taratibu sana, lakini kwa sababu ya kutokuamini na mioyo migumu kama Biblia ilivyokwisha kusema, hawakuona kwamba hili jambo si la kawaida, twende pole. Kwa hiyo walifikia kwenye uangamivu wao kwa namna hiyo, na wote wakateketea.
Sawa. Na inashukuru. Sasa nije kwako mchungaji Mika. Unaelezaje ule wimbo wa Musa bule? Na je, una uhusiano gani sasa na ule wa wimbo mwingine wa Musa na Mwanakondoo? Maana tunaambiwa pia tutaimba wimbo wa Musa na Mwanakondoo. Na ule wimbo wa kipindi kile wa Musa una mahusiano gani? Karibu sana mchungaji.
Asante. Wakati ukiuliza juu ya kama Farao alisalimika, niliangalia Zaburi 136 mstari wa 15.
Ndio.
Anasema akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Akamwangusha. Na maneno yalikuwa amesema, hawa mlio waona hamtawaona tena wakiwa hai. Mmoja aliandika kwamba mwanae mkubwa mwanae wa pili alikuwa ameenda vitani, aliporudi alikuta msiba nyumbani, alafu akaambia na baba naye tena baharini kule, kaisha zikwa baharini. Mwenyekiti, hatimaye ukweli ni kwamba Israeli waliingia kwenye bahari ya Shamu, nchi ilifunguka. Wakati pastor unaeleza ni ulinifanya nikumbuke kwamba Musa alinyosha fimbo, lakini Mungu alileta upepo.
Ndiyo.
Unajua unaweza ukahubiri lakini roho akaongoa.
Ndiyo.
Ndio, ndio.
Yaani sisi tu vyombo,
Ndiyo.
kwa imani tunapofanya vile Mungu alivyotuelekeza, tunampa Mungu nafasi ya kutenda kile ambacho ni yeye tu anayeweza kukitenda.
Ndiyo.
Na ndivyo Bwana anavyotaka. Akikupa kazi ya kuongoza kanisa lake, wewe simama pale anapotaka usimame, yeye ataliongoza kanisa lake. Akikutuma kwenda kuhubiri, nenda sema ukweli kama alivyosema, yeye atafanya ile zoezi. Na hata katika hili unaona ndiye anayefanya. Nilifurahi kwamba maji yalisimama kama nguzo. Yani ilikuwa nguzo huku na huku.
Si kwamba yalikauka yakapotea nani huku chini, usiku mmoja tu kulikuwa kumekauka chini, na Bwana aliruhusu watu wake waende. Bwana akitenda mambo kama hayo unafanyaje? Labda cha maana ni kuanza kumsifu. Musa akaanza sifa. Kutoka sura ya 15 anasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu kwa baba yangu, anasema, nami nitamtukuza. Baba ni mtu, Bwana ni mtu wa vita. Nafikiri ni tafsiri ya moja kwa moja, maana Mungu si mtu, lakini ni ile ni lugha ya labda mathali iseme ndiye kwamba ni shujaa. Hata hii shujaa huwa tunatumia lugha ya kwetu ili tuelewe. Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa bahari. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu, vilindi vimewafunikiza, walizama. Unajua pale pastor alipokuwa anasoma ilikuwa inasema Bwana alichungulia akawafadhaisha, akang'oa magari ya Farao, matai akayang'oa. Kwa hiyo yakawa hayawezi kwenda. Wakatamani wageuke lakini hawawezi kwenda. Alafu akamwambia Musa, nyosha tena fimbo. Musa akanyosha fimbo, Bwana akarudisha maji. Sio fimbo inayorudisha Musa. Bwana akarudisha, wakafunika. Kwa hiyo wimbo huu unapoimbwa, kwanza ni vizuri tuseme ni wimbo wa uzoefu. Mioyo imelipuka, wanamshangilia Bwana. Musa anatamka, anamsifu na kueleza kwa nini anasifu. Ina beti tatu, lakini inatangaza juu ya wokovu wa Bwana aliyoleta kwa kuwakomboa, kwa kuwashindia dhidi ya yule aliyekuwa amewateka, lakini jinsi ambavyo amewagharikisha wale katika ile bahari ya Shamu. Yani kwa upande mmoja si kwamba Bwana unaweza ukasema labda anafurahia sana kuona wakifa wale, lakini angalau kwa upande mwingine ni hukumu kwa sababu wamekataa wenyewe, na upande mwingine Israeli wanaona pia wako salama sasa, maana hawatawafuata. Ile hofu, wanajiona wako salama mikononi mwa Mungu. Lakini anaenda mbele zaidi, anaishia kuambia hata katika nchi hiyo mnayoenda ya Kanaani. Fungu la 17 anatamka kabisa, anasema utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia e Bwana, ili upakae pale patakatifu ulipopaweka imara. Wewe anawaambia si kwamba tu Bwana amewafanyia haya, lakini hapo mbele mnapoenda atawaweka salama pia.
Ndiyo.
Hii ni ishara tu, na zaidi ya hapo utaona kwamba kumeletwa wazo la wimbo wa Musa na mwana kondoo, ambao ni wimbo wa ushindi, ambao washindi katika Ufunuo sura ya 15 waliosimama kando kando ya bahari ya kioo wanasifu kuvushwa kutoka katika bahari ya Shamu ya dunia hii na kuingia katika nchi ile kwa ukombozi ambao Bwana wa vita, shujaa wa vita, mwenye upendo, Mwokozi amewatendea. Wimbo huu unatupatia shangwe na nadhani tunaweza kuanza kuimba sasa kama sehemu ya imani kwamba Bwana amekwisha kutukomboa msalabani na atatimiza alichofanya.
Amen, amen. Na asante sana Mchungaji Benedicto, tunapohitimisha somo letu la hili la sita hili, maneno ya Mungu yalikuwa upande wa Israel licha ya imani yao kuwa haba, lakini bado Mungu yuko upande wao. Yanatufundisha nini hasa? Karibu Mchungaji Benedicto.
Namuona baba mwenye mtoto mchanga anayemfundisha kutembea, anamfundisha kumwamini na kumtumaini.
Ndio.
Niliona babu ambaye anajaribu kumuita mtoto kwa kumuonesha vitu, ajaribu mtoto kama ana shauku ya kwenda lakini bado hawezi, anarudi anakaa chini hapo. Babu akaweka hadi mziki, wakati mwingine alimchukua kwa mikono, akaweka mguu wake wa kulia juu ya mguu wa kulia, mguu wa kushoto juu ya mguu kushoto, na akamshika mikono yake, akaanza kucheza na akaita jirani yake, njoo umuone mjukuu wangu, sio kwamba sasa anaweza kutembea, anaweza hata kucheza, lakini kimsingi ni yeye ndiye aliyekuwa anacheza akimshikilia yule mtoto mjukuu wake. Israel ana imani haba, Lakini Mungu anampenda mno, anataka kumuimarisha, anataka kumfundisha na kumuongoza jinsi ya kufika na kuishi kama watu wake wateule. Kwa hiyo anafanya hata kama wana imani haba. Mama White anasema katika kitabu kile cha Wazee na Manabii, ukurasa wa 284, anasema maneno haya: Waisraeli walikuwa na ufahamu mdogo kuhusu Mungu na imani ndogo juu yake, na wangeweza kutishika sana na kuvunjika moyo. Hawakuwa na silaha wala hawakuwa na uzoefu wa vita. Roho zao zilikuwa zimedhoofishwa na utumwa kwa muda mrefu, na walikuwa wamezungukwa na wanawake na watoto na makundi ya kondoo na ng'ombe. Kwa kuwaongoza katika njia ya bahari ya Shamu, Bwana alijidhihirisha kama Mungu wa huruma na pia wa hukumu, kama pasta alivyoeleza. Hakuwaacha licha ya imani haba. Ndicho Mungu anachotufanyia sisi katika nyakati zote ngumu, tunapojifunza kwa mashaka kumtumaini na kumwendea kwa utusitusi na giza hivyo, lakini Mungu anatushikilia na anafungua njia ili tumuone kwa ukamilifu wake, tumtumaini ili aweze kutuvusha katika mambo magumu ya dunia. Lakini kama pasta alivyoeleza hapo mwishoni, kutuvusha, kutupeleka katika Kanaani bora, nchi ya ahadi ya mbinguni, ndicho anachotaka, na wala hata tuacha kama ambavyo hakuacha Israeli.
Naam. Na nikushukuru sana Mchungaji Benedicto, lakini pia nikushukuru sana Mchungaji Mika kwa kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda. Asante pia ewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki. Na tunapomaliza kipindi hiki ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutufungia kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante kwa somo hili la ajabu kwamba hatimaye uliwavusha watu wako, tena ukuwavushia njia ya kawaida katika bahari. Njia zako ziko katika vilindi vya maji. Hata tujapopita katika vilindi hivyo, tunajua wewe Mungu ukitangulia utafanya njia pasipo na njia.
Amen.
Utusaidie kukuamini, kukutumaini na kukungoja, maana tunajua hatimaye utatufikisha Kanaani ya mbinguni. Mbariki mpenzi mtazamaji, msaidie yule ambaye hajaamua kukufuata kikamilifu afanye uamuzi. Tusaidie kuimarisha imani zetu, kukungoja, maana tunajua utarudi muda si mrefu, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.